Sikiza nikwambie kitu ambacho mimi naomba nikizungumze kulingana na mazingira ambayo watu wanazungumza. Wewe unatakiwa uondoke katika huu mji. Unaweza ukaniweka mimi sehemu mbaya. Nikikuuliza ulikuwa wapi utanijibu nini?
Kaka, mimi nilikuwa kwa marafiki zangu.
Sawa, ulikuwa kwa marafiki zako. Nani ulimpa taarifa? Uliniambia mimi kama unakwenda kwa marafiki zako? Karibia wiki mbili nzima wewe haupo. Hivi mimi nafikiria vipi hapo? Kitu ambacho mimi naomba nikwambie. Sasa hivi hapa kijijini wewe umekuwa ndo taarifa. Usije ukaniweka katika sehemu mbaya. Mimi nakuomba wewe rudi nyumbani.
Sasa mimi nirudi nyumbani kwa nini kaka? Hmm? Wewe unanifukuza, niende wapi sasa?
Mimi sio kama nakufukuza. Kulingana na mazingira, mimi umeshanifuata watu kibao. Kila mtu anazungumza juu ya jambo lako, mimi nifanyeje sasa? Utakuja kuniweka mimi matatani. Mimi nakijua hiki kijiji chetu. Najua roho za watu wa hapa, ndio maana nakwambia hivyo.
Ah, kaka, mimi kurudi nyumbani sitarudi, mimi siwezi kurudi. Au umenichoka?
Utakuja kunitafutia mimi matatizo. Kila mtu anazungumza juu yako. Mimi nitakuwa mgeni wa nani unavyofikiria? Wewe rudi nyumbani, mimi huko nitakuja. Nitakuja, kila kitu tutakuja kukizungumza ukiwa nyumbani. Kwa sasa hivi hali iliyofikia, wewe unatakiwa kuondoka.
Jamani, vipi? Habari zenu hapa?
Kwema, kwema, kwema.
Kwema, kwema.
Haya mambo tutaongea. Wewe nenda nyumbani, mimi wacha niende hivi. Lakini jua kabisa wewe unapaswa kurudi nyumbani. Tutaongea baadaye.
Nilikuona unaongea na mtu pale. Yule ni nani?
Mzee Marundo, hivi unafikiri kila ninayezungumza naye unamjua? Sikiliza mzee wangu. Yule ni binti ambaye alikuwa anahitaji chumba. Na mimi nimemwambia pale nyumbani chumba nayo. Nahitaji nimpangishe.
Hapana, usinifiche. Niambie tu ukweli wako. Kwa sababu yule mtu ulioongea naye sio mtu wa kawaida yule. Yeye ni jini. Mimi ni mtu nipo miaka mingi sana, nimezaliwa miaka mingi na nimeona mengi na najua kila kitu. Wewe usinifiche. Niambie tu ukweli.
Wewe umejuaje kama yule ni jini? Asa mzee Marundo, yani kila mtu mimi naongea naye kweli wewe utafikiri utamjua? Yule mdada tu alikuwa anahitaji kupanga chumba, mimi ndo nilikuwa naongea naye, nilikuwa namwambia chumba mimi ninacho.
Umemhakikishia hivi kwamba chumba unacho? Yule sio mtu wa kawaida unavyodhani wewe. Unanificha tu. Lakini yule ni mtu wa ajabu sana yule ambaye umeongea naye pale. Mimi namjua yule. Yule ni jini. Sivyo unavyodhani wewe. Yaani wewe unakuja kumkaribisha mtu unaongea naye ambaye mtu umemzika. Wewe mwenyewe uliingia kaburini ukaanza kumlaza chini, alafu ndio leo useme kwamba naongea na mtu tunaongea na dada anataka chumba. Unamjua vizuri yule?
Sikiliza mzee wangu, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi hilo ambalo wewe umeniambia.
Jitahidi sana, usiyapuuze haya. Achana naye, achana naye kabisa ndugu yangu, nakuonya.
Sawa mzee Marundo, asante kwa ushauri wako.
Mimi bana, kuna mambo sielewelewi katika hichi kijiji. Nasikia kwa watu kuna majini.
Kweli majini yapo kwenye hichi kijiji, lakini kwa ubongo wako wewe ulivyokuwa mdogo huenda usiamini. Unajua mimi kwenye hichi kijiji nishakutana na jini live kabisa.
Jini?
Sasa wewe utaona mimi nakuongopea. Ila ngoja nikwambie sasa. Mimi kuna siku moja, si unajua hizi mishemishe zetu si vijana hatujatulia.
Ndio.
Sasa nikamchukua mchumba, nimempeleka geto. Ushaona alivyokuwa mwamba. Kumbe mchumba jini mwanangu. Poa, so poa. Lidemu nzuri leupe. Limeshiba minyama.
Ndio.
Jini mwanangu. Wewe huwezi ukaniamini. Wewe si mdogo.
Asa mambo kuhusu majini blaza hapo la. Sema kwa mimi hapa mpaka nijionee mwenyewe ndo nitaamini.
Sema siku jini litakapokutokea ndo utaniamini mimi kwamba Cheusi alikuwa ananiambia ukweli kuhusu majini. Cheka.
Kweli.
Cheka.
Shizo, kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unaamua kunisaliti? Kwani chumba changu ni cha kuleta wengine wanawake?
Hapana. Mimi yule mwanamke aliniforce tu. Alafu isitoshe mimi simpendi. Yeye anafanya kazi tu ya kuning'ang'aniza kila siku. Na nilishamwambia kila kitu.
Hapana. Mwanamke hawezi kumforce mwanaume. Wewe na tamaa zako ndio ulimforce.
Hapana, mimi sijawahi kumtamani hata siku moja. Yaani hata siku moja mimi sijawahi kumtamani. Ni yeye tu ndo anapenda kunifuatilia. Feti, naomba nisamehe. Naomba nisamehe sana. Mimi nakuhakikishia sitorudia tena, haki ya Mungu. Mimi sitorudia tena mama. Naomba nisamehe tu. Mwisho ilikuwa ni siku ile. Na yeye mbona nilishamwambia kwamba nilishamfuata nikaongea naye kwamba mimi simtaki tena.
Unajua kama mimi nakupenda kiasi gani Chizo? Nakupa nafasi ya mwisho Chizo. Nakupa nafasi ya mwisho. Sijui umenielewa?
Mzee, mimi nafikiri tunaheshimiana sana hapa kijijini. Na hatujawahi kuvunjiana heshima hata siku moja. Na sijawahi mimi pia kukuvunjia wewe heshima. Lakini kwa hiki kinachoendelea, mimi niko radhi kwa vyovyote vile. Sasa nisikilize. Zungumza na binti yako. Ongea naye binti yako. Tena useme naye yamuingie. Sihitaji kufanya chochote kibaya. Na ndio maana nimeanza kukupa salamu ili umfikishie.
Kwani kuna nini?
Mimi siwezi kuona binti yangu analia kisa mapenzi. Na chanzo ni mtoto wako. Watu wamewakuta kwenye mapenzi yao. Yeye anakuja naingilia tu kama kivuruge. Hii imekaaje hii? Sasa mimi kesho na kesho kutwa nikifanya kibao utanilaumu? Mimi siwezi kumuona mwanangu anaumia na uwezo wa kufanya chochote ninao. Na ndio maana nakupa salamu umfikishie binti yako. Kama utashindwa kuzungumza naye, sisi walimwengu tutamfundisha.
Sasa bora unaleta vitisho, unataka kufanya nini? Nini utakachofanya wewe? Mimi ni mwenyeji wa hapa, wewe unataka kufanya nini? Mbona unaleta vitisho? Zungumza. Utafanya nini wewe? Wewe unadhani kwamba vitisho yako mimi naogopa? Huna lolote la kufanya wewe.
Mimi Mimi wewe.
Wewe huyo. Wewe huyo. Huna lolote.
Usije ukanichukia. Yaani usije ukanichukia. Nina uwezo wa kufanya chochote kutoka kwa binti yangu. Siwezi kuona binti yangu anaumia eti kisa mtoto wako. Sasa nitachokifanya, hutakuja kunisahau katika maisha yako.
Jeuri tu. Kwenda zako hapo.
Dada samani,
Bila samahani dadangu.
maana mi ni mgeni hapa kwenye hichi kijiji na nishapotea. Unamfahamu mzee Chiota?
Hapana, simfahamu. Maana na mimi ni mgeni katika hiki kijijini. Maana kuna baadhi ya watu ambao hata siwafahamu. Labda usongee mbele utaulizia huku, kuna watu wengine utakutana nao njiani uwaulizie, labda utakuwa wanamfahamu.
Haya, asante shogangu.
Basi poa, pole.
Asante.
Habari kakaangu, nilikuwa nahitaji msaada wako.
Usiwe na shaka, ongea.
Nilikuwa naomba nikakae kwako hata siku mbili tu. Baada ya hapo mimi nitaondoka kama hutojali.
Yaani unamaanisha kwamba uje kukaa nyumbani? Unaitwa nani?
Fatma,
Oh. Kwa nini nikakae na wewe?
watu ninaokaa nao hawanihitaji, kwa hivyo naomba nikakae kwako siku mbili tu tafadhali.
Sawa, karibu. Na huwezi amini, umekuja muda mwafaka. Sina.